Karibu sana, karibu sana popote unanitazama. Ninakukaribisha sana kabisa katika jina la Yesu Kristo. Na nasema kwamba Mungu akubariki sana wakati umeingia katika channel hii ya Apostle Charles Isaboke Ministry. Naamini kwamba utabarikiwa sana katika YouTube, katika Facebook. Najua kwamba utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Kabla hatujaomba, hatujasoma neno, nataka tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mpendwa ambaye ako tayari kusikia programu hii, na muombea na mbariki. Na asante kwa sababu Baba, hii programu haiwezi kwisha bila shabiki yoyote kubarikiwa, na yeyote anayetazama, mpendwa yeyote anayetazama, najua kwamba utambariki katika jina la Yesu Kristo, na maana kuamini, nataka useme amen. Huyu mwenye anakuletea programu huyu ni Apostle Charles Isaboke ama Moses Isaboke. Mimi ni mhubiri ama ni msimamishi wa makanisa ya Anointed Faith Mission Church Kenya ama katika internationally yote, na naamini kwamba Mungu ametubariki sana na kuwa na kibali hiyo ya kuwa na makanisa kila mahali katika nchi yetu ya Kenya. Tuko na kanisa pale Kilifi, tuko na kanisa pale Eldoret, tuko na kanisa pale Nakuru, na tuko na makanisa mengine hapa Kisii, kule Kiendege, Muticho, Nyamiobo, kule Rusiaga, kule Gesonso, hapa Daraja Mbili, na tuko na makanisa mahali popote, na tuna imani ya kuendelea na kuendelea. Hallelujah. Na kama una imani kwamba huduma ya Anointed Faith Mission Church ikuja hapo kwenu, hata kama ni wapi, tunakuja hapo na tunapanda kanisa kulingana na vile mnatamani na kusema huduma hii tunahitaji hapa. Usiogope kutuita na usiogope kwamba tutafanya hivyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nasema asante sana sana. Nilikutana na message zenu mingi na wengine mlipiga simu katika ile program ambayo ilipita. Hakika watu walibarikiwa sana. Watu waliniambia, Pastor, hii program umeanza ya neema hii ni kali. Na nikawaambia wapendwa, hii sasa ndio nitazungumzia sana sana, na hii mambo ya neema hii lazima tuizungumzie, vile neema ya Mungu inafanya kazi katika maisha yetu. Leo tunataka kuona vile neema ya Mungu inafanya kazi katika maisha yetu, kwa sababu wapendwa, wiki iliyopita tulizungumzia kwamba neema hii imefunguliwa kwa watu wote. Neema, jambo la kwanza, inatupatia uokovu, inatufundisha kuacha ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi katika kiasi na haki na utauwa. Jina la Bwana libarikiwe. So naamini kwamba ulibarikiwa sana, na tukaona kwamba neema, kitu cha kwanza ni kumpokea Kristo Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako. Yesu anapokuokoa, automatically sasa neema ya Mungu inaanza kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Kuna neema mara mbili. Kuna neema ya dunia hii na kuna neema ya Mungu. Hii neema ya dunia hii inaweza kuwa ina utajiri, mtu anaweza kuwa na magari mengi, mtu ako na pesa, kuna biashara kubwa. Kuna neema ya dunia hii, lakini watu hawana neema ya mbinguni. Mtu ana neema ya dunia hii ya biashara, lakini hana neema ya kuokolewa, neema ya mbinguni hakuna. Na ndiposa watu kama hao wengine wakianguka hawaamuki tena. Na tumepoteza watu wengine wazuri sana, watu ambao walikuwa ni matajiri, watu ambao walikuwa ni wasomi, lakini kwa sababu walikosa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Vile neema ya Mungu inafanya kazi. Wapendwa, ni vizuri kujua kama Mkristo ambao unaenda kanisani, kitu kikubwa ambacho unahitaji kujua vile neema ya Mungu inafanya kazi. Ukielewa vile neema ya Mungu inafanya kazi, wapendwa, utaenda mbali. Utaenda mbali, utaenda mbali, utaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Kila watu ambayo kimekosa watu sio hata pesa. Hata nchi yetu ya Kenya sio kwamba ati uchumi ni mbaya, hapana. Kila ambacho tumekosa ni neema. Kwa sababu uchumi wetu kuwa mzuri ni neema ya Mungu. Maisha yetu kunawiri ni neema ya Mungu. Kama ni pesa unataka ama upate ni neema. Wapendwa, sikia, ni neema. Neema ya Mungu inaweza kukupatia utajiri ambao hata we mwenyewe utashangaa. So ukulie hapo, ukae hapo, chonjo chonjo hapo mpaka tumalize. Lakini kabla hatujaendelea, subscribe.
Ukisubscribe hapo, neema hii inaanza kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Na ninatamka katika jina la Yesu Kristo, wakati kidole chako kitafinya hiyo usubscribe, nasema Mungu, neema ya Mungu ianze kufanya kazi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 10, maandiko yanasema kwamba naye akaniambia, neema yangu yatosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Haleluya. Hii wapendwa, hutaelewa. Hii lazima nikuweke pole pole ndipo uweze kuelewa kile ambacho nasema. Unajua hapa huyu mtumishi Paulo alikuwa anapitia changamoto ambazo sasa kila mtu anapitia. Unajua kwamba pako unaona kama Mungu amekuacha. Kuna watu unaonanga kwamba hata una Mungu. Kuna watu hata umeenda kanisani unaona hiyo kanisa hata haina Mungu. Kuna watu umezunguka mpaka umeshindwa, sasa ni nini natakana kufanya na mimi nifike mahali wengine wanafanya. Sasa mmoja wa watu ambao walikuwa wanapitia changamoto anaitwa Paulo. Paulo alipitia changamoto, na changamoto ambayo alikuwa nayo ni ya ugonjwa. Ilikuwa inaitwa mwiba ambao ulikuwa umemdunga, ambao alikuwa ameomba, Ameomba na haitoki, lakini akiombea watu wanapona, lakini yeye mwenyewe mwiba huo kama umemkalia. Lakini katika hali ile ya kuomba, Mungu akaweza kumzungumzia, naye akamwambia, naye akaniambia, Mungu akaniambia, neema yangu yatosha. Wapendwa, hata mimi nataka niseme hivyo, blasi na ile changamoto ambayo unapitia, neema ya Mungu inatosha. Haleluya. Wapendwa, wacha neema isimamie hiyo changamoto. Hiyo inamaanisha kwamba Paulo hakukufa hivyo. Paulo aliendelea na huduma. Paulo aliendelea kutimiza makusudi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na Mungu anapomwambia kwamba neema yangu inatosha, in other words, ama kwa njia nyingine, Mungu alikuwa anamwambia mimi niko pamoja na wewe. Unajua neema ni Mungu, wapendwa. Wakati Mungu ako pamoja na sisi, hiyo ni neema ya Mungu. Haleluya. Unajua kuna watu ambao walitembea na Mungu pako kwa pako. Yesu Kristo alitembea na Mungu pako kwa pako. Hata Paulo mwenyewe alitembea Mungu na upako kwa pako. Wakina Petro, watu wakina Gideon, watu wakina Abrahamu, wakina Joseph walitembea na Mungu kwa sababu hiyo ni neema ya Mungu ilikuwa inatembea pamoja na wao. Sasa Mungu anasema hapa, neema yangu inatosha, maana uweza wa nguvu hutimilika katika udhaifu. Uweza wa nguvu, uweza wa neema hutimilika katika udhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mpendwa, hii nguvu ambayo uweza wa nguvu inaitwa divine, Divine power, kwa Kizungu. Divine power inaweza, inashinda ile udhaifu, inashinda ile ambayo unaona kwamba wewe huwezi. Unajua kuna mahali umefika ulikuwa unaomba, sasa uombi, maana neema ya Mungu iliisha. Neema ya Mungu haitoshi kwako. Ile majaribu yamekushinda. Ulijaribiwa tu, maombi ikaenda, kusoma neno ikaenda, hata kwenda kanisani ukawacha. Haleluya. Lakini nataka nikuambie, wacha nikurudie na nikuambie. Biblia inasema kwamba uweza wangu hutimilika katika udhaifu. So Mungu ahusike na wewe katika udhaifu wako, ile uweza wake utimilike katika hiyo udhaifu ya kutoenda kanisani, ya kutoomba, ya kutosoma neno la Mungu. Hii neema wapendwa, inaweza ikageuza vitu vikawa vingine kama vile wewe mwenyewe hujawahi kufikiria. Wapendwa, nataka niamini kwamba yale nazungumza yanakusaidia, yanakujenga, yanakuinua. So inasema, tunaendelea kwenda chini, inasema kwamba basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. So hata kama mimi niko na mwiba, nitajifurahishia hii udhaifu wangu. Kwa nini? Na furaha yangu nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Wapendwa, hii ni ufunuo. Hii haiwezi ukasikia. Nataka kuongea na watu ambao wataelewa kwamba hiyo majaribu haiko permanent.
Yale ambayo unapitia haiko permanent. Kaa kama Daudi, kaa kama Daudi. Nini? Kaa kama Paulo, sio Daudi, kaa kama Paulo. Anasema kwamba najisifia udhaifu wangu. Sio udhaifu wake alikuwa anaambia kila mtu, hakuwa anaambia kila mtu, hakuwa anaambia jirani yake, hakuwa anaambia marafiki zake, lakini anasema kwamba najifurahisha na udhaifu wangu, maana ni uweza, hiyo udhaifu wangu ni uweza wa Kristo ukae juu yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wapendwa, hii neema vile inaweza kufanya kazi, wacha tu uelewe kwamba ikitosha, neema ya Mungu ikitosha, utakulia hii neema ya Mungu mpaka siku Yesu atakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wapendwa, mimi naishi ndani yangu kwamba kuna mtu anapata ufunuo hapa. Ukiniuliza Isaboke unaendeleaje? Isaboke umefika wapi? Nini imefanyika kwako Pastor Isaboke miaka 31 tangu umeokoka? Nitakwambia neema ya Mungu inatosha. Sio kwamba sijapitia changamoto, sio kwamba sijapitia chochote, yale nimepitia bado ninasema tu neema ya Mungu inatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Na huwa kila wakati najisifia udhaifu wangu. Naweza kuwa sijafanya vizuri hata kwa church, naweza kuwa sijafanya vizuri hata kwa community, naweza kuwa sijafanya vizuri kwa watu vile vile wanataka. Lakini Paulo anasema hapa, ninajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi katika jina la Yesu Kristo, maana ni uweza wa Kristo ukae juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, nataka nisome kifungo kingine. Hebrews 4 verse 16. Hebrews 4 ama Waibrania 4 mstari wa 16. Inasema, basi tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema, neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hii ni kali. Hii inahitaji nirudie ndio uelewe. Basi na tukaribie kiti cha neema. Unajua kuna kiti cha neema ni mahali unaenda kanisani. Kiti cha neema ni mahali unaenda unaabudu, mahali madhabahu yale ambao unaenda pale, unainua mkono wako juu, unakaribia mahali pale, unamsifu Mungu, unamuinua Mungu, unamtukuza Mungu, unasema hapa Bwana ni mahali unapatikana wewe, hapa lazima nikusifu, hapa lazima nikuinie. Tunakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Kuna watu hawana ujasiri hata kwenda katika nyumba ya Bwana. Unajua watu wengine wapendwa, huwa wanajilazimisha. Watu wengine hawana moyo. Watu wengine hawana ujasiri. Wengine wanafikiri mimi nimesoma, niko na pesa, taenda kufanya kanisani nini? Mimi nimejenga korofa, mimi nimesomesha watoto, mimi nina maprofesa, mimi nina madaktari, mimi nina walimu. Sasa nifanye nini? Nikaribie nini? Hiyo makanisa hiyo ni bure kabisa. Wanatuambia wahubiri hawa wanafanya biashara. La la basheke. Sikia wapendwa, tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Tunapoenda katika nyumba ya Mungu, tunaenda pale katika ujasiri mkubwa sana katika jina la Yesu, ili tupewe. Hapo tukienda katika nyumba ya Mungu, tunapewa nini? Tunapewa rehema. Rehema ni mercy. The mercies of God. Yaani Mungu akikuonea mercy, yaani Mungu akuonee rehema. Unapoingia katika nyumba ya Mungu, kile ambacho unapata cha kwanza ni rehema. Najua rehema na neema viko tofauti. So ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Unapopata rehema, rehema inakuongoza kwa neema. Neema inatusaidia. Haleluya. Inatusaidia wakati tuko na mahitaji wapendwa. Sio kwamba tunaenda kutafuta mahali popote, tunatafuta mahali tu Mungu ametuwekea, mahali madhabahu Mungu amekupatia. Lazima Mungu akuconnect na madhabahu ambayo iko na rehema na neema. Madhabahu ambayo iko na rehema na neema, madhabahu ambayo utakuwa connected. Na wakati utakuwa connected na madhabahu kama hayo, basi itakusaidia wakati wa mahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wa mahitaji ukiomba hapo katika hiyo madhabahu, Mungu anasikia. Mchungaji ambaye anakuongoza, kuna vitu vitatu unaweza kufanya kwa mchungaji ambaye anakuongoza ili mambo haya yaweze kusikika, ili mahitaji haya yaweze kusikika kupitia kwa rehema na neema. Vinafanya kazi kwa mtu namba 1 Ana respect mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Watu wache tu nirudi nyuma kidogo. Jambo la kwanza ni mtu ambaye anaogopa Mungu. Mtu ambaye anaogopa Mungu. Namba 2, mtu ambaye ana respect mtumishi wa Mungu, na mtu ambaye anaona mtumishi wa Mungu, na mtu ambaye ako na obedience, na mtu ambaye ako connected. Hii utasikia, hii niliongea kwa haraka sana. Jambo la kwanza, lazima uwe mtu ambaye unaogopa Mungu. Unajua ukiogopa Mungu utaheshimu mtumishi wa Mungu, utarespect mtumishi wa Mungu. Ukiogopa Mungu utarespect mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu mwenye anakuhubiria kama vile nakuhubiria, ukini respect, itakuwa ya kwanza umeogopa Mungu, ndipo uweze kunirespect ama uweze kurespect huyo mtumishi wa Mungu ambaye anakuhudumia. Na jambo la pili, kama unaogopa Mungu unaweza kuona ama kuheshimu mtumishi wa Mungu. Wapendwa, sikia, kuona sio kitu ya kununuliwa. Kuona ni kitu ambayo inatoka ndani. Kuona ni kitu ambayo unaamua. Kuona ni kitu ambacho una kidecide. Na wakati unaanza kufanya hivyo, wacha nikuambie kuna baraka ambazo zinakuja, kuna baraka ambazo utakuwa unazipokea. Maana mtu yeyote ambaye anaogopa Mungu na anaheshimu mtumishi wa Mungu na anaona mtumishi wa Mungu, anamheshimu mtumishi wa Mungu, na pia mtu ambaye ako obedience. Obedience inamaanisha chochote ambacho mtumishi wa Mungu atatamka, atasema, unasema yes sir. Mtumishi wa Mungu nimesikia, kwa sababu mtumishi wa Mungu ninamrespect, ninamuona na obedience. Akisema kitu ninasikia. Na namba 3, unakuwa connected na mtumishi wa Mungu. Sasa mtu ambaye ako connected, rehema na neema zinaanza kufanya kazi katika maisha yako. Utakuta kwamba kuna mtu ambaye anatafuta kuolewa, kwa sababu leo siku hizi naona watu wanatafuta kuolewa, naenda huko na huko, lakini nataka nikwambie, ukitaka kuolewa, kuolewa kuzuri, ogopa Mungu. Kuolewa kuzuri, respect mtumishi wa Mungu ambaye anakuhubiria, alafu muone, na pia uwe na obedience, na pia ukuwe connected na yeye. Na naamini kwamba utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wakati wangu umeisha, na ninaamini kwamba tutakuja kuongea juu ya hii neema side na side. Ukiendelea kusubscribe, tutaendelea kuongea side na side. Kwa sababu nilikwambia tumeanza foundation, ilikuwa tulianza na foundation na sasa tunaangalia neema inafanya nini. Sasa tutakuwa tunaendelea na hii neema inafanya nini kila wakati tukihubiri, na inajua kwamba maisha yako hayatabaki kuwa vile yalivyo. Sasa nataka nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipofunga macho yako ili nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo nashukuru kwa sababu ya mpendwa ambaye ameamini neno ambalo nimelitamka. Naomba rehema na neema fuatane na maisha yake. Na zaidi ya hapo pia Biblia ilisema kwamba neema yako inatosha. Hata mimi natamka kwamba neema yako inatosha kwa huyu mwenye amefunga macho, labda anapitia machungu, anapitia kindoa machungu, anapitia kibiashara machungu, Baba anapitia maumivu katika mwili wake. Natamka tena katika jina la Yesu Kristo, neema yako inatosha katika jina la Yesu. Utambariki akitoka, utambariki akirudi, bariki kazi ya mikono yake katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba hata tukiamini. Nataka useme amen. Wapendwa, kama umesema amen, nataka Mungu akubariki sana. Kuna namba huwa inapita hapo, hiyo namba unaweza kupiga ama unaweza kuandika message katika jina na channel ambayo ni yangu kila wakati. Unaenda Apostle Charles Isaboke Ministry, utapata hiyo channel na utabarikiwa katika jina. Nasema shalom, wacha neema ya Mungu itoshe katika maisha yako. Tuonane tena siku kama ya leo na masaa kama ya leo.